Abigail Chams kwenye Redcarpet, tuko na Yammi. Mambo?
Poa.
Tuko vizuri.
Yeah, tuko vizuri.
Bana, event inazungumzia nyashi. Nataka nifahamu kwanza uelewa wako kuhusu nyashi, ukisikia kitu gani kinakujia?
Kuhusu nyashi nadhani ni makalio.
Angalia.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Kwa nini mpaka tunaanza kuitungia nyimbo hii?
Ndo
Nyashi.
ni msemo ambao umekuwa umetrendi, nadhani ndo sababu.
Sasa, by the way, umependeza sana.
Asante, shukran.
Nataka nifahamu juu mpaka chini kwa leo hapa, kitovu nje, mafuta mengi sana. Imekukosti kama kiasi gani hivi?
Bei rahisi tu.
Kama shilingi ngapi?
Bei rahisi sana.
Grass za kwenda
Kama milioni 5.
milioni 5. Wow, yaani siku hizi unajitupia sana eh?
Thank you.
Oh, okay sawa. Nataka nifahamu kwanza ukaribu wako wewe na Abi uko vipi hasa? Nimekuwa nikiona wasanii wa kike kusapotiana imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini kwa upande wako umekuja kumsupport msanii mwenzako wa kike na nini. Tuanza tupate kwanza ile courage na nini, ukaribu wako na nini, ikoje hivi?
Yeah, ukaribu wetu uko kawaida kama wasanii wa kike, tunasapotiana kama hivi unaona nimekuja hapa kwenye jambo lake. Kwa hata mimi nikiona jambo langu inshallah atakuja. Yeah, kwa ni hivyo tunasapotiana kama wanawake, kama wadada, kama wasichana kwenye mziki. Yeah.
Yammi, leo umekuja na gari yako mwenyewe?
Yeah.
Mbona umechukua muda sana kujibu?
Au ya mkopo.
Ya kwangu nimekuja nayo.
Natamani kujua utofauti kati ya mara ya kwanza wakati unatumia gari ofisi inayokuandalia na leo umekuja na gari yako mwenyewe, wenyewe wanasema gari ya ndoto yako.
Najisikia furaha na kuwa na amani zaidi. Nipo na gari yangu mwenyewe, napita sehemu ninayojisikia. Yeah.
Hiyo ndo gari ambayo ulikuwa unaipenda sana au kuna nyingine ambayo unaipenda zaidi?
Kuna nyingine ninaipenda zaidi.
Ambayo ni ipi?
Hiyo ni kama tu kianzio, unajua mambo taratibu taratibu.
So ni ipi ambayo unatamani kuimiliki, yani gari ya ndoto yako?
Range.
Range. Okay. Yammi, watu wanasema sana kuhusiana na kitovu chako. Hivi ukikutana na mtu anasema, ah, yule Yammi bana anaonyesha sana kitovu yule, wewe unajisikiaje?
Sijisikii vyovyote. Najisikia tu kawaida, nishazoea.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwako kuonyesha kitovu sana kwenye mavazi yako?
Yeah, somehow ilikuwa inanichukua. Yaani nilikuwa kidogo sichukulii poa, lakini baada ya kupata ushauri
Nani alikushauri?
bosi wangu Nandy.
Nandi huyo? Watu wanasema mbona yeye havai hivi, wewe ndo unavaa hivi.
Sasa mimi na Nandy ni vitu viwili tofauti. Tayari yeye ni hayupo kwenye age ambayo nipo mimi, labda naweza kusema hivyo. Kwa kila mtu.
Okay.
Lakini naye kwa kipindi chake nadhani alivaa kama ninavyovaa mimi sasa hivi.
Okay. Na sasa hivi unakuwa uncomfortable usipoachia kitovu chako nje?
No, siwezi kuwa uncomfortable. Nakuwa kawaida tu, hata nikiachia na nisipoachia nakuwa kawaida.
Okay. Are you dating someone?
Yes.
Ni msanii?
Yes.
Mtu maarufu?
Yes.
Ni Mbosso? Geukia huku basi. Geukia huku watu wakuone.
Nitajibu siku nyingine inshallah.
Mara ya mwisho tulipiga story na Dvoice akasema anakukubali sana kimapenzi. Ni yeye ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Hapana.
Na akija kuconfess hisia zake kwako, upo tayari kutoka na Dvoice?
Si nimekwambia tayari nipo kwenye mahusiano.
Sasa si hujaolewa, ni mahusiano tu.
Sasa kwa nini nipo tayari kwenye mahusiano and I'm happy.
Iko hivi. Ili tumbo la Yammi, mkitaka kuliona, subiri, leta mic. Mkitaka kuona tumbo la Yammi ni kesho. Yammi.
Naam.
Hivi ngoja, ngoja, okay. In good, unajua kuna vitu vingine tuulizane in good. Hawa watu wanakuuliza vitu virahisi sana.
Naam.
Bwana wako jina lake ulisema linaanzia na M, ni nani? Mbosso. Imeisha hiyo. Na nikwambie, niseme ukweli, mimi nimeongea na Mbosso kwa muda mrefu sana. Amesema anajua atagombana na wengi kwa sababu ya Yammi, lakini kuna muda inabidi watu waheshimu hisia. Yammi, unampenda Mbosso? Hapa hapa. Mbosso, ndugu yangu, nimefikisha ujumbe ulioniambia mimi ukiwa Canada. Lakini sasa tuangalie huku ulikosema ni penyewe.
Ageukie kamera huyo.
Ageukia kamera.
Ageukia kama. Yammi, unampenda Mbosso?
Nampenda.
Kweli?
Nampenda Mbosso.
Hebu subiri kwanza mara moja.
Ah, ngoja ngono. Tikisa kichwa ukataa. Unampenda Mbosso?
Ni mpenzi wako?
Basi. Toka na nini mtu akona ni mpenzi wako, mtu atampenda mtu sio mpenzi wake. Mbosso hawezi kuwa mama yake na Yammi.
Yeah.
Jamani, huyu ni shemeji yangu kwa Mbosso.
Yammi, tumalizie la mwisho basi. Okay.
Na nyie mnakuwa na utabia moja ya kutaka kumtengeneza mtu muharibu mahusiano.
Sasa.
Mwacheni Mbosso. Hana mke.
Divoice alisema anampenda.
Divoice na Mbosso. Mbosso ni mkubwa kwa Divoice. Divoice atulie, ni bwana mdogo. Mwacheni Yammi atulie sehemu sahihi. Mama, ushaongea nao umemaliza?
Naam.
Tunamalizia tu la mwisho.
Wewe ni shemeji yangu.
Nataka tufahamu Mbosso ni mtu wa namna gani hasa kwako?
Ah, sasa yeye atamjua ni mpya naye mpenzi mpya naye.
Abby Chams yuko na mgeni wake Professor Hamo kutoka Kenya.
Yeah. Professor Hamo. Yeah.
Bro, ni aje?
Ukoje?
Una enjoy?
Kabisa bana.
Kwanza umekaa na Baba Levo kwa muda mrefu, umeexperience sherehe kila.
Nimebamba mbaya. Starehe. Starehe. Party is a party.
Okay. Unamuonaje Baba Levo? Najua wakati huko Nairobi kuna
Baba Levo anacheza level yake. Ndio maana akaitwa level. Hiyo ni level nyingine. Yaani ni every day. Ukitaka fiti jifiche. Usikae na yeye sana. Kwanza hata kuzurulisha. Tafikiria Nairobi tuna shida.
Brother, watu wanamjua sana Baba Levo eh?
Sana bana, sana.
Okay.
Unajiona kurudi Nairobi au upo sana na Baba Levo?
Hivi ni kama tumeanza kuextend siku.
Yeah.
Saturday tena tuko Dodoma.
Tunaenda wapi?
SGR.
Kwa Zuchu.
Tunaenda kumtafuta Zuchu.
Umejiandaje kwa ajili ya siku ya kesho?
Kesho ni aba mdogo, yani hiyo ndio yani siku ya ajabu tu yani.
Yeah.
Tunajibamba mbaya.
Okay.
Experience ya 20 years imefinywa kwa dakika ya 1 hour.
Okay.
Come enjoy. Come enjoy.
Umepanga kuperform muda gani?
Yes, vile nimekwambia 15 years experience, 20 years experience into 1 hour.
Okay.
Kwa hivyo ni 1 hour watu wajibambe.
Yeah, lisali zima.
Okay.
Yes,
Baba Levo, hiyo style gani ya miwani hiyo?
Ah, hii inaitwa Ndindayogo. Unajua Ndindayogo? Unajua kama tunaongea hapo, unaongea na mtoto wa kwanza wa Lukuga. Na hiyo mmeshindwa kuiepuka. Mmejitahidi kwa namna moja au nyingine, mmeshindwa kuiepuka. All in all, let me tell you the ratiba ilivyo. Kesho tutakuwa Mlimani City, lakini tumepata kupitia Profesa Hamo, amekutana na mtu mmoja ambaye Mtanzania anaimba kupitia bendi, lakini ni mlemavu wa macho. Sisi Uswahilini tunaita kipofu. Kwa kesho tunataka tuone hiyo bendi ya mtu haoni chochote, lakini watu wanaruka.
Mbaya hiyo.
Kesho tutakuwa tuko pale. La 100% ya people ambao watakuja Mlimani City wataenjoy kwa sababu tuko na mchekeshaji namba moja East Africa, Professor Hamo. Tanzania tunamheshimu na sisi tumefundishwa na Wakenya namna ya kufanya uchekeshaji, kwa sababu wao wameanza kupata hela kupitia uchekeshaji kabla yetu sisi. Vitu ambavyo vinaniboa kwa Hamo ni hanywi pombe. Sasa mtu ambaye hanywi pombe kazi yake ni kukuchora tu.
Okay.
Jitahidi kumchanganyia maji, hata uweke vitu hata ndimu, hanywi chochote.
Baba Levo
Kwamba Mungu ni nini?
Mwema.
Sasa hivi tumeona umeinvest sana kwenye mambo ya kuandaa hizi stand up comedy na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunafahamu pia wewe ni msanii, lakini pia ni mtangazaji.
Yeah. Yeah.
Umeona kwenye uchekeshaji ndio kuna fursa zaidi?
No, mimi ni CEO wa media. I own media, nina media yangu ina vitu vingi. Ndani ya 7 Media kuna kitu kinaitwa 7 Events, ambapo ndani ya 7 Events ndo kuna haya kuandaa mashow na kila kitu. Lakini kuna 7 Agents ambapo sisi tunaweza kuwasimamia kama ma-agents, kuwasimamia ambassadors wengine. Na ndani ya 7 Media kuna kitu kinaitwa 7 Studio. Sisi tuna record music, ndio maana tuna msanii ambaye tunaenda kumtambulisha, msanii wa muziki. Umeelewa vizuri? So we have so many things inside the 7 Media. This time tuna deal na comedy kwa sababu hii ina deal na 7 events. Tuko na Professor Hamo is the best in this country, is the best in Africa, East Africa. Professor Hamo. Tomorrow tutakuwa naye pale Mlimani City, na ndio maana mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe VVIP zimekwisha.